شهر الله، شهر الله، شهر الله، شهر الله، شهر الله، شهر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa pumzi na umri wa kuweza kufikia tena kwa mara nyingine mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika Ramadhani ya mwaka 2023 sawa sawa na mwaka wa Kiislamu 1444. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunamuomba atupe vile vile pumzi na umri wa kuweza kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na si kutimiza tu, atupe pia thawabu na kabuli ya amali zetu insha Allah, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa mavuno, na kila mmoja anaingia katika mwezi huu kwa namna yake. Kwa hiyo sio mujarradi tu wa kwamba tumefunga, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali vile vile zile amali ambazo tutazifanya insha Allah. Lakini kabla hatujaanza kujifunza ile sura tuliopanga kujifunza mwaka huu, kama ilivyokuwa ada kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, kwamba ni shahru al-Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeshushwa katika mwezi huu. Kwa hivyo Waislamu wanakuwa karibu sana na Qur'ani mwezi wa Ramadhani kuliko mwezi mwingine wowote ule, kwa kuisoma, kwa kusoma tafsiri, kwa tajwidi na kwa kufanya mambo mbalimbali yanayohusiana na Qur'ani, ikiwemo kusoma tafsiri za Qur'ani kama ada ya miji yetu ya huku Afrika Mashariki. Sasa ada hii tutaendelea nayo insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atupe umri tuweze kuendelea kushikamana na Qur'ani na kuchukua mafunzo ya Qur'ani. Kabla hatujaanza, hatutoitendea saumu haki kama hatuzungumza dakika mbili tatu kuhusu saumu, kwa sababu ndio ibada inayoonekana zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko ibada nyingine zote. Na mara nyingi tunasema, na haya tunarudia kila mara kutokana na kauli ya Mtume kwamba Kufunga sio kujizuia tu na wenye kufunguza. Hiyo funga ya namna hiyo sio funga aliyokusudia Mungu. Mtume amesema kufunga ni kuhakikisha kwamba macho yako, ulimi wako, masikio yako, mikono yako na miguu yako na viungo vyako vyote vinajizuia na vya haramu. Kwa hivyo atakayefunga, Bwana Mtume anasema na yafunge macho yake pia, sio afumbe macho, yafunge macho yake, yajizuie kutizama vya haramu. Vya haramu leo hii ambavyo havihitaji utoke nje uvione, hata ukiwa chumbani kitandani unaweza kuviona. Ni wakati wa hata simu zetu nazo zifunge. Hiyo ndio saumu ya sawa sawa. Lakini tusishiriki katika kusengenya, kusema yasiyofaa, kwa sababu ni kinyume na tabia ya saumu. Mtume kahimiza haya. Lakini vile vile tusisikilize, lakini tusiseme. Ilinde saumu yako isipotee. Jingine nilotaka kulisema katika utangulizi huu ni kwamba Waislamu duniani wamekuwa na ada ya ajabu ambayo ni kinyume na Uislamu, kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani shughuli za Waislamu zinakuwa chache, uwajibikaji unakuwa mdogo, kwa lugha nyingine productivity inakuwa ndogo, uzalishaji unakuwa mchache. Na uzoefu unaonyesha kwamba consumption ya Waislamu, istihlak, matumizi ya Waislamu Ramadhani yanazidi. Yaani tunapunguza uzalishaji, tunaongeza nini? Matumizi. Sasa sio tabia ya Kiislamu. Kama ni mfanyakazi mwezi wa Ramadhani anaomba ruksa mapema au anapewa ruksa mapema kwamba bwana, kuanzia saa 8 sisi tushafunga ofisi. Kisa nini? Ramadhani bwana. Saa 9 sisi ofisi zinazofungwa saa 11, saa 9 itakuwa mwisho wa kazi katika mwezi wa Ramadhani. Kisa nini? Tumefunga bwana. Sio Uislamu. Kwani ukifunga maana yake nini? Hufanyi kazi. Na tukitizama historia ya Uislamu na Mtume, katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu walifanya jihadi. Hivyo vita vya Badri tunavyovifahamu, vita maarufu kuliko vita vingine vyote vya Waislamu, vita vya kwanza. Vita vya Badri vimefanyika katika mwezi wa Ramadhani, mwezi 17 mwaka wa pili. Tena wengine wanasema ni yaumul jumua, siku ya Aljuma, ambayo wengine katika sisi wanaamini Aljuma siku ya mapumziko kwa Waislamu. Taban tunaamini kwamba mapumziko yapo kwa Waislamu, lakini sisi mbona tumepumzika sana? Tena tumepumzika bila kuchoka. Kama Mungu ameufanya ni mwezi wa shughuli kiasi hicho, mpaka Qur'ani yenyewe ambayo ni shughuli kubwa kuliko zote ikashushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini sisi huo ni mwezi wa kubweteka, si mwezi wa kazi? Nadhani hili ni tatizo kwa hakika tunalo. Na yule anayeamua kutoka kazini saa 8, saa 9, kisha Ramadhani anakwenda wapi? Kupika iftari? Kitu gani kinamzuia asiendelee kufanya zile kazi? Sasa hii ni hali tunayo, na sisi Waislamu hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kwa muda wa siku 6, kisha ya 7 akapumzika. Sio imani ya Waislamu hiyo. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama fihinna Fi sittati ayamin wama masana min lughub. Qur'ani ndivyo inavyosema. Mungu anasema sisi tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi kwa vipindi sita. Wengine wanasema siku sita, vipindi sita. Kisha Mungu anasema kujibu hoja ya wale wanaosema Mungu alipumzika, wama masana min lughub, wala machofu hayakutufikia, yani hatukuchoka kwa sababu ya kazi hiyo, kwa hivyo tukapumzika. Kupumzika kuko ni haki, lakini kupumzika ni baada ya kuchoka, si kabla ya kuchoka. Na Waislamu wakiendelea na umwinyi wa sampuli hiyo, maendeleo yatachelewa kwa Waislamu. Ramadhani sio kikwazo cha watu kufanya kazi, ni muda wa watu kuwajibika zaidi, kutumia muda zaidi, kufanya kazi zaidi. La mwisho nalidokeza hapa kwamba Waislamu wamekuwa na utamaduni wa kitu kinachoitwa futari. Utafikiri ni chakula ambacho kimeshushiwa aya ya Qur'an, jina lake futari. Kwa hivyo mtu akifunga ugali wake anao, lakini anapita akisema mimi bwana sina futari bwana. Kumbe ugali nao pia ni futari, maharage nayo ni futari. Futari sio chakula maalum kilichoshushiwa aya, ni kile kile chakula chako cha mchana kinaahirishwa tu, kinaliwa nini jioni. Huu uji unaokunywa mwaka mzima, mwezi wa Ramadhani baada ya funga jina lake linabadilika, unaitwa futari, lakini ni ule ule uji, hakuna tofauti. Tukiamini kwamba futari lazima iwe imejaa kababu na vibibi na sambusa na mkate ya sinia ndio iwe mfutari, sio Uislamu. Si haramu, lakini ukisoma historia utaona kwamba kwa mfano katika matukio tutakayoyaona katika mwezi wa Ramadhani ni kupigwa kwa dharba Imamu Ali. Siku hiyo akifutari kwa binti yake Ummu Kulthum. Ummu Kulthum alimwekea futari ya vitu vitatu: mikate, maziwa na chumvi. Akamwambia irfa'i ahada al-idamain, ondosha moja ya yani ihda al-idamain, katika hizo hivyo mboga hizo, maanake maziwa na nini imeonekana kama ni ondosha kimoja. Ummu Kulthum anasema farafa'tu labana, nikaondosha maziwa. Akankataza akaniambia la, yani kaondosha chumvi, akanikataza akaniambia ondosha maziwa. Na akala mkate mmoja, akala mkate mmoja. Tukizungumza namna hii mabwana wanaona kama funga gani hii? Na hasa ukiwaalika watu futari, matarajio yao unayajua, sio? Sasa tubadilike kidogo, kwa sababu tunatumia zaidi ya haja pasina dharura. Tumia mradi usifanye israfu. Mungu hajaharamisha at-tayyibat, lakini isiwe ni kikwazo. Isiwe nini? Ni kikwazo. Iwe ni jambo la kawaida tu, ukipata kidogo pia nacho ni futari. Na hivyo ndivyo walivyoishi mitume, na matarajio yetu ni kwamba tumeanza Ramadhani leo, ile siku ya Idi kapime kilo na leo upime kilo. Tuipime Ramadhani yako ikoje? Imeongeza kilo uzito au umepungua uzito? Na katika riwaya Ramadhani, saumu ni zaka ya mwili. Zaka ya mwili kwa maana tunataka kuusafisha mwili na chochote cha haramu ambacho uliwahi kula. Wewe unakwenda kuujaza zaidi, kilo zinazidi, kisa Ramadhani, na Ramadhani lazima iwe na maakulati maalumu, mafuta mengi na vitu sampuli hiyo. Kwa hiyo nilitaka kusema haya kwamba vile vile ni katika utamaduni ambao Tumeuchukua sisi, lakini sio Uislamu. Japo si haramu kula vizuri, kitu kizuri, lakini tusilifanye ni jambo la faradhi sana. Ndugu zangu, baada ya hayo yanayohusu Ramadhani na funga, leo tutaanza darasa yetu insha Allah katika surati Rum, lakini tutaongozwa na kichwa cha habari kinachosema kanuni zinazotawala ulimwengu. Hizi kanuni tutazitizama kwa mujibu wa surati Rumi, lakini na aya nyingine katika Qur'an. Tutakwenda katika surati Rumi aya kwa aya insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Suratu Rum ni katika sura maarufu za Qur'ani, nayo imeitwa kuwa ni sura ya Rum kwa kuwazungumzia Warumi. Warumi ni taifa ambalo liliwahi kutawala dunia na lilikuwa na uwezo mkubwa hasa wa kijeshi, na lilianza kutengenezwa hili taifa tangu kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Wenzetu wanasema kabla ya Kristo. Lakini ikafikia mahala mpaka kuja kuzaliwa kwa Nabii Isa, taifa hili lilikuwepo na lilikuwa Ulaya, ndio hasa makao makuu ya taifa hili, na halikuwa na dini kwa maana ya dini ya Ukristo au Uislamu au dini zenye vitabu. Lilikuwa ni taifa ambalo lina dini za kienyeji tu, zile dini za kienyeji. Taifa la Warumi lilianza kushirikiana na kanisa mwaka 380 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Na kuna akwali tofauti za kihistoria. Wengine wanasema mwaka 500 labda 320 na, lakini ni hapo hapo kwenye 300 na. Kwa hivyo hili taifa lilikuwepo kabla hata ya kuzaliwa Nabii Isa. Likawa likikua taratibu, likikua taratibu, likienea. Likawa kwa lugha nyingine himaya, yani limevuka utawala wake mipaka yake. Lakini kufikia mwaka 380 kwa baadhi ya akwali za kihistoria, ndio wakati ambapo palikuwa na makubaliano au ndoa baina ya kanisa na dola. Ndoa baina ya kanisa na dola mwaka 380. Na ndio hilo tunalifahamu kwa mfano leo hii kanisa la RC, Roman Catholic. Historia yake ni ndefu sana. Kwa hivyo pakawa sasa kiongozi wa kidola wa kiserikali anafanya kazi sambamba na kiongozi wa nani? Wa kanisa. Wakawa ni pacha hawa, wanafanya kazi pamoja. Kila mmoja anamtia nguvu mwenzake. Tajriba ile ya wapi? Ya Saudi Arabia, baina ya dola na Uwahabi. Kwa hiyo walifanya kazi kwa muda mrefu sana. Historia zinaonesha kwamba mwaka 480 na ndio wakati ambapo historia inaandika kwamba taifa la Warumi lilianguka. Lakini kuanguka hakukuwa jumla jamala, yani hakuna athari. Kwa sababu gani? Mwaka 480 na bado mtume hajatumwa. Tumeelewana eh? Na hapa tunatolewa taarifa za Warumi, na tukio hili linalonukuliwa na sura hii ikaitwa ni sura ya Rumi, ni tukio lilofanyika mwaka 614, 614 baada ya kuzaliwa Nabii Isa. Lakini vitabu mmesoma nyie katika shule kule kwamba karne ya tano, mwishoni mwa karne ya tano tayari dola ya Warumi ilikuwa Roman Empire ishaanguka. Lakini taarifa hizi ni baada, tunaelewana mpaka hapo? Ni baada ya muda ule mwaka 614. Sasa hawa Warumi si tu kwamba walitawala kwa kipindi kirefu, lakini athari zao zinaendelea mpaka leo hii. Kama ilivyokuwa turathi ya Kiislamu athari zake hazijakoma, turathi ya Kigiriki athari zake hazijakoma, Na wengine na wengine na wengine. Ndio maana leo hii mtoto aliyekwenda shule ukimuuliza kuhusu namba za Kirumi anajua, eh? Namba ya Kirumi, Roman number 1, 2, 10, 100, milioni, zipo zinatumika. Ukifungua vitabu vingi utaona kwanza panatumika namba za Kirumi, kisha hizi nyingine zinazojulikana kwa jina la Arabic numerals, namba za Kiarabu 1, 2, 3, hizi tulizozizoea. Kwa hivyo katika athar ni kuwepo leo hii na namba za Kirumi ambazo zinaendelea kutumika. Katika athar ya dola ya Warumi, ambapo sura hii imeitwa kwamba ni sura ya Warumi, ni kuwepo hata na majina ya miezi: Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei mpaka Disemba. Dunia inatumia leo hii. Na majina haya ya miezi ni ima yalikuwa ni majina ya miungu ya Warumi au majina ya watawala wa Kirumi. Katika athari ni hizo ambazo tunazo leo hii. Katika athari zilizokuwepo ni kuwepo na kanisa la RC, ambapo Mtanzania naye anasema mimi Mroman, mimi ni Mroma. Mkenya naye anasema mimi ni Mroma, yaani yeye anatokana na Roman Catholic Church, ambapo ndo kanisa kubwa duniani lenye wafuasi wengi duniani. Na madhal kanisa hili liko duniani na watu wengi wa makabila mbalimbali wanaamini kuhusu kanisa hili, maana yake ni kwamba wanaishi maisha ya Kiroman Catholic, eh? Kwa lugha nyingine wanatawaliwa na utamaduni wa Kikatoliki. Hizi ni katika athari, lakini napenda kuyasema haya ili kuweka msingi mzuri katika haya tunayokuja kuyazungumza baadaye, kwa sababu mapambano yote ya kuifanya Ulaya iingie katika kiza na ifikie mahala kwamba panahitajia kuamshwa upya yalitokana na ndoa baina ya kanisa na dola. Na historia ilitengeneza mambo mengi sana, pakaibuka makanisa mbalimbali kama la Kiprotestanti, Anglican na makanisa mengine kutokana na kanisa hili la kwanza. Qur'ani imeipa sura kamili jina hilo Ar-Rum. Sura kamili inaitwa Suratu Rum, kana kwamba Qur'ani inataka kutuambia kwamba matukio ya kihistoria yanatuhusu, ni muhimu. Na sura hii imeanza kwa kutoa taarifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Ghulibatir Rum. Aya ya kwanza ni Alif Lam Mim, kisha akaendelea ghulibatir Rum, Warumi wameshindwa. Hiyo ni taarifa ya Mungu kuambia Waislamu wa Maka wakati ule. Lakini na ilikuwa ikijulikana kwamba Warumi wamepigana na Waajemi na wameshindwa. Warumi wameshindwa. Wapi na ilikuwaje, tutaona katika aya zinazofuata. Lakini hebu tusimame katika hizi herufi tatu, Alif Lam Mim, ambazo mara nyingi tumezizungumza katika darasa zetu na tukasema zinaitwa alhuruful muqatta'a, herufi za kukatwa katwa. Kwa hiyo tuna herufi hapa alif na lam na mim. Na ajabu ni kwamba zinasomeka vipi hizi? Hizi hazisomeki alifun lamun mim, bali zinasomeka kwa sukuni, tofauti kabisa na aya nyingine za Qur'ani. Yaani unaposoma aya ya Qur'ani ukasimama kwenye kituo, hutakiwi uweke haraka silabi yoyote ila sukuni.
Hausemi alhamdulillahi rabbil alamin, hausemi hivyo. Unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ile nuni ina nini? Ina sukuni. Tumeelewana? Ina sekna kwa lugha yetu. Tumeelewana eh? Ina sekna ile. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika aya zote, ila kama kutakuwa na waslu ukasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, kwa sababu huku simama utaweka haraka, utaweka fatha pale. Japokuwa katika lugha ya Kiarabu sakna mbili haziwezi kuambatana, yani kuwa pamoja, lakini katika qiraa cha Qur'ani utazisoma, utasimama kwa sukuni, utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya nuni ya ina sukuni, ina sekna, na nuni umesimama kwenye nini? Kwenye sekna, maana yake ni sukuni mbili zimekwenda pamoja. Katika kisomo cha Qur'ani ndio hivyo. Lakini kwa nini katika aya hii? Maanake hii ni aya Alif Lam Mim, si aya hiyo? Si ndio aya ya kwanza katika surati Rumi? Sasa Mungu ametufunza kupitia Bwana Mtume kwamba usomaji wake ni hivi: Alif Lam Lam, sijaweka, nimeweka sukuni sio? Na wala sijasimama. Alif Lam Mim, eh? Kwa nini sisomi alifun lamun mim? Tulitarajia kusikia hivyo eh? Alifun lamun mim, kwa maana ya kwamba nimesimamia kwenye mim, kwa hivyo mim ndio inatakiwa iwe na sekna. Kwa hiyo zinasomeka kwa namna yake, alif lam mim. Tumeelewana? Hiyo ni aya. Sasa hizi herufi za kukatakata zimo ndani ya Qur'ani mwanzo mwa sura kadhaa. Sura za Qur'ani ni ngapi? 114. Hiyo ndio idadi ya sura za Qur'ani. Lakini kuna sura 29 katika jumla ya sura 114. Kuna sura ngapi? 29 ambazo zimeanza na herufi hizi, huruful muqatta'a, herufi za kukatwa katwa. Pengine zimeanza ni herufi moja tu, qaf moja tu, nun wal qalami wama yasturun, herufi moja tu. Mahala pengine ni herufi mbili, Taha, Yasin. Pengine ni herufi tatu, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, na zaidi ya tatu, Ka Ha Ain na kuendelea. Kwa hiyo sura 29 katika sura 114 zimeanza kwa herufi hizi, nazo zinaitwa kwamba ni aya na imepewa namba kama ilivyokuwa katika surati Rum. Hizi herufi tumeshazungumza mara nyingi sana, lakini zina ikhtilafu katika tafsiri zake, na leo tulitaka tudokeze kwa taratibu sana afahamu ambaye hakuwahi kuhudhuria darsa. Kwanza, kuna maana ya kwanza iliyotajwa na maulamai wa tafsiri kwamba wakifika katika herufi hizi wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu ndiye anayejua muradi wake, yani makusudio yake anayajua Mungu peke yake, sisi hatufahamu. Na si tu kwamba hatufahamu, msimamo huu unasema wala hatuna wajibu wa kufahamu. Wajibu wetu ni kuamini tu, kullun min indi rabbina, kwamba vyote vimetoka kwa Mola wetu. Hoja inajengwa hapa na baadhi kwamba ikiwa Qur'ani ni risala, ni ujumbe wa Mungu kwenda kwa nani? Kwa wanadamu, itakuwaje ujumbe huu ubebe vifungu ambavyo hafahamu ila Mungu peke yake? Utakuwa ni ujumbe tena huu? Kwa sababu sisi tunapata nini katika aya hii? Ikiwa ni risala kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu, kisha Mungu peke yake ndiye anayejua, Tena katika mawadhi 29 za sura. Kwa hivyo wewe huna haja ya kujua Yasin maana yake ni nini. Madhali tu imetoka kwa Mungu aya hiyo, basi wewe ipokee. Hii ni kauli. Hoja dhidi ya kauli hii ni hiyo tuliosema kwamba kama ni risala kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu, kwa nini iwe anayejua peke yake ni Mungu? Lakini nayo imevunjwa kwa hoja kwamba naam, wanaosema wanasema hii ni katika mutashabihati, ni katika zile aya ambazo sio muhkamati. Ukisoma Qur'ani, Mungu anatufunza kwamba ndani ya Qur'ani kuna aina mbili za aya, kuna sampuli mbili. Kuna aya ambazo zinaitwa muhkamatu, aya za wazi wazi, hazina utata. Hizi ndio nyingi. Hunna ummul kitabi fihi ayatun muhkamat, kuna aya za wazi wazi ambazo mwanadamu anaweza kudiriki maana yake akafahamu, nazo ndio asili, ndio msingi wa hichi kitabu. Hunna ummul kitabu, ndio msingi wa kitabu hiki. Qur'ani aya zake nyingi ni nini? Muhkamati, za wazi wazi, zinafahamika. Wa ukharu mutashabihati, na nyingine ni zenye kufananisha. Wengine wamefasiri maana mutashabihati hivyo kwa sababu natokana na herufi tatu, shin, ba na ha, shibhu, mutashabihati, zenye mifano. Kwa hiyo katika tafsiri ya mutashabihati ni aya zenye mifano mifano, au sema zenye utata kidogo, haziko wazi, au sema hazina maana moja, yani hazionekani kuwa na maana moja, au sema zinaweza kuhimili zaidi ya maana moja, yani zinaweza kubeba zaidi ya maana moja. Sasa wewe utajuaje maana iliyokusudiwa? Sasa baadhi wamesema kwamba hizi herufi zilizokatwakatwa ni katika ayatun ambazo ni mutashabihati, yani sio muhkamati, kwa maana ya kwamba na hawa waliokwenda katika kauli hii wanasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, ama wale ambao katika mioyo yao kuna upotovu wanafuata hizi aya ambazo zina sura au nyuso mbalimbali, zinabeba maana zaidi ya moja. Kwa nini wanaziandama aya hizi? Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, kwa kutaka tu fitna, kwa sababu zinabeba nyuso mbalimbali. Kwa hivyo hata langu nikipachika linawezekana, sio? Naweza nikaziswarifisha zikabeba maana ninayoitaka mimi, lakini kumbe nataka kufitini, kuharibu. Wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuawil, kuzungumza ya ndani yasiyokuwa ndani, yasiyokuwa nje, kwa sababu maana ya ta'wili, katika maana ya ta'wili ni kuzungumza kitu kinyume na dhahiri yake. Ndio maana Imam Ali aliulizwa na mwanawe Imam Hassan baada ya kumsimulia ndoto aliyoiona kuhusu mtume na ikahusu kifo chake, akamwambia abatahu wama ta'wilahu, nini ta'wili ya ndoto hii? Maana ya ta'wili katika maana zake ni kutoa maelezo ya jambo ambalo dhahiri yake ni kinyume na batini yake. Kwa hivyo ndoto zina ta'wili. Kaona ng'ombe wamekula ng'ombe, ta'wili yake nini? Haihusu ng'ombe kabisa. Ndio ilivyokuwa katika surati Yusuf kwamba alichokiona dhahiri ni hiyo, lakini batini yake tofauti. Panahusiana na miaka 7 ya ukame, miaka 7 ya mvua za kutosha. Haya, ng'ombe wameingiaje hapo? Tawili ya ndoto imekuwa ng'ombe bwana, nani ni ukame bwana.
Sio swala la ng'ombe. Na katizamini kwenye Qur'ani vile vile ndoto nyingi zilizofasiriwa au kisa cha Yusuf alayhi salam na kusujudiwa na mwezi na nyota na sayari. Maana yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kitu tofauti. Sasa ile tafsiri ya ndoto maana yake ni taawili, kutoa lililojificha kinyume na ile dhahir. Dhahiri ni nyota, ni mwezi, ni jua, lakini batin ni kitu tofauti, ni binadamu. Jua ni baba, mwezi ulikuwa mama, ahada ashara kaukaba, sayari 11 ilikuwa ni ikhwatu Yusuf. Sasa hiyo nayo inaitwa nini? Ta'wili. Kwa hivyo basi yale maneno ambayo ni mutashabihati yanahitajia nini? Ta'wili. Hawa ambao wanataka upotovu wanatafuta fitna na wanataka kufanya ta'wili ya aya hizo. Kisha Mungu anasema haijui ta'wili yake illa Allahu. Wamekomea hapo, ila Mwenyezi Mungu. Ama warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna, wale waliobobea katika ilmi wao wanasema tumeamini, kullun min indi rabbina. Madhali hizi za muhkamati na mutashabihati zimetoka kwa Mungu zote, sisi tunaamini hata kama hatujui maana yake. Tumeelewana? Sasa wamesema hizo ni katika mutashabihati. Sheikh Sha'rawi katika kutetea kwamba sio lazima ujue maana ndio unufaike, kwamba kila kitu mpaka ujue maana yake ndio unufaike nacho, kwamba hizi aya maana yake hatujui lakini manufaa yake hatupati, japo hajatoa mfano wa manufaa tunapata nini, lakini amezungumza kwamba al-ajzu anil idraki huwa al-idraku, kule kujua kwamba huwezi kujua maana yake nako ni ilmu. Yani kuwa unafahamu kwamba hapa mimi ni mipaka yangu, nayo ni ilmu pia. Al-ajzu anil idraki huwa al-idraku. Na akatoa mifano mingi kwamba kuna mambo mangapi hatuyajui lakini manufaa yake tunayapata. Sio lazima kwamba ulijue jambo kwa undani ndio upate manufaa yake. Mfano huu ni mfano wangu, lakini ndio makusudio walokusudia wao. Kwa mfano sisi wengi tunakula vyakula tunajua vinatupa nini, hatujui vitamini yake, hichi cha vitamini gani au kina virutubisho gani. Watu wengi katika siku kumuuliza vyakula vya wanga vyakula gani hajui. Na ukimuuliza na kama anavijua sasa wanga unasaidia nini katika mwili wa wanadamu, hajui. Kutokujua kumfanya sinufaike, sio? Kutokujua maana ya aya hizi haina maana hunufaiki. Ndivyo wanavyosema wenyewe. Kwa hiyo hujui matunda yenye vitamini C ni yepi, lakini haina maana kwamba ukila kwa kuwa haujui hutopata vitamini C. Kwa hivyo kuna manufaa tunayopata katika ayatul mutashabihat hata kama hatujui maana zake. Na akaendelea akasema al-intifau bi shay'in laysa far'a al-ilmi bihi. Al-intifau bi shay'in laysa far'a al-ilmi bihi, kunufaika na kitu hakutokani na nini? Na kukitambua kwamba kikoje. Hata kama hutambui kikoje, unaweza kunufaika nacho, hakizuii kupata manufaa. Kwa hiyo tukomee katika kauli ya kwanza, nadhani tutakuwa tumeelewana kwa sababu hii ni darsa. Tumeelewa maana ya kwanza ya alif lam mim na mfano wake katika sura 29. Maana ya kwanza ni ile inayosemwa kwamba Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu ndiye anayejua muradi wake. Kisa nini? Hizo ni katika mutashabihati, na mutashabihati ni zile aya ambazo hatujaamrishwa kwa kauli yao kwamba twende mbio kujua maana yake, bali tumetakiwa tuamini na tuseme kullun min indi rabbina, zote zimetoka kwa Mola wetu mlezi na manufaa tunayapata. Na katika ijazi zina ijazi. Mpaka tumeelewana.
Pengine katika aya hizi itakuwa kuna hoja vile vile katika zile aya zinazoitwa kwamba ni mansukha, aya imefutwa. Si Waislamu wote wanakubaliana kwamba kuna aya mansukha zilizofutwa na kuna aya ambazo ni nasikha zilizofuta. Waislamu wote tunakubaliana, tunatofautiana tu katika aina ya aya zilizofuta na zilizofutwa. Naskhu kadha wa naskhu kadha na naskhu, wengine wana naskhu tilawa. Hapo huko ndo ambako kuna tofauti, lakini kimsingi nasikha na mansukha zipo kwa aya ya Qur'an, ma nansakh min ayati. Swali linabaki kwamba na zile zilizofutwa zipo hazipo ndani ya Qur'an? Najibu kwamba zipo, yani zile aya ambazo ni mansukha si zipo. Mwanamke ilikuwa kabla ya kuja aya ya idda ya aliyefiliwa na mumewe kuwa atakaa miezi 4 na siku 10. Kabla ya hapo ilikuwa aya nyingine inasema mataan ila alhauli ghaira ikhrajin. Hauli ni mwaka, ndio Kiswahili unasema nakwenda kwenye hauli ya fulani. Hauli ni mwaka Kiswahili. Kwa hivyo mataan ila alhauli ghaira ikhraji, kwamba akae mwaka mzima asitolewe, asitoke wala asitolewe. Hiyo hukumu ndio hukumu iliyokuwa kwa Waislamu sasa hivi? Hapana. Waliofiliwa wake wanakaa miezi 4 na siku 10. Lakini hii tulioisoma mataan ila alhauli ghaira ikhraji ni aya katika Qur'ani, si aya? Ni aya. Kama imefutwa, kwa nini inaendelea kuwa ipo? Kuna manufaa mengi mengine sawa sawa tunayajua au hatuyajui ya kuwepo kwake. Ili mradi hiyo ni kauli ya kwanza. Mara hii tumekwenda taratibu katika haya ili iwe rahisi kucapture zile maana, na ni rahisi sana mtu kuweka kichwani. Tumeelewana mpaka hapo? Huruful muqatta ziko katika sura 29. Lakini kauli ya pili kwamba hizi herufi zimekuja kufanya atahaddi, kufanya challenge, kutoa changamoto kwa wasioamini Qur'ani, hasa wale wanaoamini kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika aya nyingi za Qur'ani Mungu amewaambia, amewapa challenge, amewaambia kwamba basi leteni Qur'ani mfano wake, hawakuleta. Si Kiarabu hiki kama Kiarabu kingine, leteni mfano wake, hawakuleta. Wakaambiwa walete ashri suwar, sura 10, japo hata fupi fupi, hawakuleta. Mpaka ifikia mahali walete aya, walete sura, japo sura moja iliyokamilika. Waliojaribu kusema sema maneno kwenye historia wakasema sema, wakawekaweka visura vya ajabu, ikawa mpangilio una nudhumi nzuri, ile nudhumi ipo, lakini content hamna. Yaani mtu kapangilia maneno tu, lakini content hamna, kwamba ujumbe gani hasa mzito unaobebwa hakuna. Umeelewana? Sasa pamoja na hivyo, katika challenge ambazo Qur'ani inatoa ni hizi herufi Alif Lam Mim. Maana yake ni nini? Mungu anawaambia hivi, hii Qur'ani mnayosema kwamba sio Kiarabu fasihi, kwa sababu kuna maneno ya kwamba Qur'ani hii vile vile laysa min wad'i al-arab, na mara nyingine wanatoa mifano wa maneno kadhaa ambayo haya, hili sio neno la Qur'ani, hili si neno la Kiarabu asli, hili si neno la Kiarabu. Hatuna muda wa kuweza kutoa mifano hiyo, tumewahi kuzungumza huko nyuma. Maneno kama kubaran, ujaban, istihza, haya maneno wamewahi kuyasema katika historia kwamba haya mbona sio ya kwetu. Ili mradi Mungu anawaambia hivi, je, lugha hii ya Kiarabu haitokani na maneno na herufi kama alif lam mim, ha mim? Si herufi hizi hizi zilizounda maneno ya Qur'ani? Kuna tofauti?
Na wanaosema kauli hii wanasema ukitizama idadi, aina, sio idadi, aina ya herufi zilizotajwa, manake alfabeti ya lugha ya Kiarabu ni herufi ngapi? 28. Aina ya herufi zilizotajwa, japo mara nyingine kwa kurudiwa rudiwa, ni 14. 14 maana yake nusu ya alfabeti ya herufi ya lugha ya Kiarabu ambazo ni 28. 18 zimetajwa katika huruful muqatta. Alifu ipo, lamu ipo, mimu ipo, ta ipo, ha ipo, ka ipo, ha ipo, ain ipo, sad ipo, nun, qaf. Ukizihesabu aina hizi utakuta ni 14, nusu ya idadi ya herufi za lugha ya Kiarabu. Hoja nini? Kwamba herufi hizi hizi si ndizo mnazozijua na nyie Waarabu? Na je, katika lugha hii ya Qur'ani kuna herufi nje ya hizi, mfano wa alif, lam na mim? Majibu ni kwamba hakuna. Nadhani tumeelewana hapo. Sasa kwa sababu herufi ni alama, herufi ni alama zinazounda nini? Maneno yanayowakilisha nini? Yanawakilisha maneno, yanawakilisha kile anachokitaka mwanadamu, anaweza kujibainisha. Katika surati Ar-Rahmani Mungu anasema allamahul bayana. Mungu anasema katika surati Ar-Rahmani kwamba amemfundisha mwanadamu ubainifu. Ni sifa ya mwanadamu ambayo mnyama hana. Anaweza kubainisha, lakini anatumia nini? Unabainisha kupitia nini? Kupitia herufi zilizotengeneza maneno. Sawa? Ndio unabainisha jambo kupitia herufi zilizotengeneza maneno. Na aliyekufundisha ni Mungu, allamahul bayan. Lakini wakati ule ule unaweza kuhamisha sauti, maneno yale ukayapeleka kwenye nini? Maandishi. Ndio ile iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalami. Kule allamahu albayan, huku allama bil qalami. Ule ubainifu unaweza ukawa kwa sauti au kwa nini? Kwa maandishi. Unaweza ukawa kwa sauti au kwa nini? Kwa maandishi. Nun wal qalami wama yasturun. Kwa Mungu akaapa kwa kalamu, kwa sababu inawakilisha sauti, inamsaidia kubainisha mambo mwanadamu. Sasa nataka tuelewe kitu kimoja hapa. Kuna ismul harfi, jina la herufi. Herufi zina majina, si ndio? Na mtoto akienda shule anaanza kusoma majina ya nini? Herufi. A, B, Tunasema A, B, C, umeelewana? Alif, ba, ta. Haya ni majina ya nini? Ya herufi. Haya ni majina ya herufi. Yarhamukallah. Na hakuna mtu ambaye hajasoma kisha akawa anajua majina ya herufi, kwa sababu majina ya herufi yanaambatana na kusoma, Ndio ukweli. Kwa hiyo mwanzo wa kusoma ni kujua majina ya herufi, na alif ba ta ni majina ya herufi. Ndio utaona katika Qur'ani alif lam mim, na sisi tunapokwenda madrasa cha kwanza kasome nini? Alifu bwana, nasoma alifu. Ukishasoma alifu ukazijua, ukajua majina ya herufi zote, unahamia katika kitu cha pili kinaitwa musammal harfi, ismul harfi wa musammal harfi, kwamba ikishakuwa jina lake ni alifu, ukiweka fatha inasomeka vipi? A.
Ukiweka dhamma inasomeka vipi? U. Ukiweka kasra inasomeka vipi? I. Pale sasa ni musamma alharf. Sasa ukisema alif lam mim, majina ya herufi, na tunayasoma hivyo, lakini ukienda katika surati Sharhi mwanzoni kabisa unasema alif lam mim, alif lam mim sharaha sadrak. Hapana, unasema alam nashrah sadrak. Mbona ile umesema alam na ni alif lam na mim, sio? Ni alif lam na mim, lakini umesema alam nashrah kwa sababu pale sasa sio majina ya herufi, ni musamma alharf. Sema alam nashrah, alif lam mim ndio alam, kwa sababu kuna haraka. Tumeelewana? Sasa nataka kubainisha kitu gani hapa? Kwamba yoyote yule ambaye hata hajasoma anaweza kutamka na kutumia kuuliza swala alam, akasema alam nashrah. Yoyote yule anaweza kusema kitabun, anaweza kusema qalamun, anaweza kusema kwa Kiswahili kitabu, kalamu, anaweza kusema. Lakini kuchambua kwamba neno kitabu lina viambishi hivi, kiambishi ki na kiambishi ta na kiambishi bu, hiyo ni kazi ya aliyekwenda shule. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo mtu anaweza kusema anakwenda, anakwenda. Mswahili yoyote anasema. Lahaja tu itatofautiana kwamba atasema anakwenda au atasema aenda au atasema vipi, lakini anaweza kutamka hata yule ambaye hakwenda shule. Lakini ukimwambia sasa hili neno anakwenda, hebu niambie sasa likoje? Kwambia hapa kuna viambishi awali, kuna viambishi tamati. Viambishi awali ni a, kisha kuna kiambishi na, na kiambishi a kinawakilisha nafsi, nafsi kadha kadha, na na sijui kinawakilisha kadha kadha mathalan. Alafu kuna kiambishi tamati, alafu katikati kuna mzizi wa neno kwend. Kwa hivyo unaweza ukalinyambulisha hili anapiga, ukalijambulisha anapigwa, anapigiwa, anapigana, lakini kuna pig, maneno ya katikati. Haya ni mzizi, hayabadiliki. Baada ya hapo kinachofuata ndio kinaweza kubadilika. Kwa hiyo kuna viambishi awali na viambishi tamati na mzizi wa neno katikati. Hii ni shughuli ya nani? Sio yule kila anayetamka, bali ni yule aliyokwenda shule. Sasa huyu Muhammad ambaye nyote ni mashahidi kwamba hakuwahi kuketi mbele ya mtu akasomeshwa, kwamba kaa hapa Muhammad, kwa lugha yetu ya huku ni kupitisha mstari. Vipi anatambua asma alhuruf wa musammayatiha? Anajua majina ya herufi pia. Ametuletea orodha alif lam mim ta ha ya sin, alif lam ra ka ha ain sad ya. Ametuletea majina ya herufi, lakini hakuna ushahidi wa kihistoria kwamba aliwahi kupiga goti akasomeshwa. Kayajuaje majina ya herufi? Maudhi ya ijazi, na wala si aibu kusema kwamba mtume hakuwa anajua kusoma na kuandika. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuttu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Lau kama ungekuwa tangu zamani unaandika wewe Muhammad kwa mkono wako wa kulia, ndio asli ya kuandika, au wanaandika kwa kushoto ni vighairi tu, exceptionals, eh? Kwa hivyo wama kunta tatlu min kitabi, hukuwa unasoma kitabu chochote wewe Muhammad, wala hukuwa takhutu biyaminik, unaandika kwa khati, kwa mkono wako wa kulia. Na lau ungekuwa tangu hapo unayajua yote haya, idhan lartabal mubtilun, watu wa batil wangeingiwa na shaka kwamba huyu Muhammad si mwandishi wa tangu zamani tunamjua, huyu si msomi akisoma soma, eh? Tumeelewana mpaka hapo?
Kwa hiyo hii maana nayo inaonyesha ijazi, ule muujiza katika Qur'ani pindi ambapo Qur'ani inataja herufi hizi. Ndugu zangu, nataka leo tukomee hapa katika surati Rum, na nataka niwakumbushe hasa wale waliochelewa kwamba tunaelekea kuisoma surati Rum aya kwa aya, lakini tukizingatia sana kuzungumza kanuni zinazotawala ulimwengu. Haya ndio mambo ambayo tutayaishi kwa muda mrefu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu katika sura hii, surati Rum. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardahu innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.